Tulikuwa tunataka point tatu tu, kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo ni bora, ni mbovu, timu ambayo baada ya kurudi kwa AFCON mechi iliyocheza imekuwa unga.
Simba ni mbovu.
Unga.
Simba.
Simba Sports Club imekuwa unga, imedrop. Kwangu mchezo ulikuwa mzuri sana, japo matokeo sio ya furaha kwangu Azam FC. Yes.
Kwanza huu mchezo kwa upande wako umeufurahia? Yaani dakika 90 kwa upande wako kama mshabiki wa Azam.
Nimefurahia namna Azam FC ilivyocheza, lakini sijafurahia matokeo. Matokeo yamekuwa ya kunikosesha furaha kabisa. Ndio.
Nini kilisababisha mpaka ukose furaha?
Ni kutokana kwamba sisi kama Azam FC timu kubwa, timu bora, bidhaa bora, kuja kupata sare na timu ambayo iko unga. Yaani timu ambayo sasa hivi kwa sasa ime drop, timu ambayo haina uwezo kabisa kupata nao sare. Timu ambayo tulikuwa na uwezo wa kuifunga zaidi ya goli tatu. Kwa maana ukimwangalia Dube kapata chance nyingi sana, but haikuwa siku njema kazini kwake. That's why umeona tu matokeo yamekuwa hivyo. Alikuwa Dube mwenyewe afunge tu magoli mengi mwenyewe peke yake.
Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo ni kwamba leo haikuwa siku njema kazini kwetu. Ingekuwa ni siku njema kazini, basi tungeondoka na point tatu.
Umeridhishwa na kile kilichotokea katika dakika 90 kweli?
Nimeridhishwa na performance ya timu yangu, sijaridhishwa na matokeo. Matokeo of course yamenikosesha amani. Nimekosa furaha kabisa. Ukiangalia wapinzani ndio wamefurahia, wamerusha machupa, wamepiga kelele, wamepiga wao, wamefurahia kupata sare kwa sababu hawaamini. Ukiangalia mechi zilizopita, mechi tatu sisi Simba amekuwa kibonde kwetu. Hilo halipingiki. Ukimuuliza mtu mwambie mechi tatu zilizopita za sasa hivi hivi karibuni imekuwaje matokeo? Simba kupata sare hivi haamini, ni furaha sana kubwa kubwa kwake. Simba haamini kwa sababu amekuwa once anapokutana sisi lazima acheze kipigo. Kwa hiyo anapata sare kama hii, ndio maana unaona baada ya kupata sare wamezimia kwa furaha, wamepindusha makopo, wamefanya vurugu, na nadhani TFF wataliona hili swala. Vurugu zilizofanyika hazikuwa za mchezo. Hata kama mna furaha kupata sare na dhidi ya timu kubwa ambayo ni Azam FC, basi furaha yenu mjaribu kuidhibiti isije ikaleta taharuki. Wamefurahia sana kupata sare, that's why umeona hali ikaleta taharuki. Simba Sports Club wamefurahia kupata sare, that's why umeona wamerusha machupa, wamepiga kelele, vurugu zimekuwa vurugu nyingi sana. Vurugu, nadhani TFF lazima wachukue hatua. Lazima wachukue hatua kwamba hauwezi ukashangilia kwa kutupa machupa uwanjani, hauwezi ukashangilia kupita kiasi namna hiyo. Leo Simba Sports Club wamefurahia sana na sana sare ya leo. Ndio maana nasema Azam FC hatukuwa kwenye kiwango bora siku ya leo. Ukiangalia wachezaji wetu, Jibril Sila hakuwa kwenye form. Mipira mingi once alivyokuwa akipewa alikuwa anapoteza mpira, anatanguliziwa, hafiki kwa wakati, speed haikuwa iko, alikuwa iko low. Ukimwangalia Dube kapata nafasi yeye na kipa. Ni siku mbaya tu kazini kwake, that's why umeona matokeo yamekuwa hivi. Kwa namna ambavyo tumecheza Azam FC, hatukuwa tunastahili sare, tulikuwa tunastahili kupata point tatu muhimu. Kwa hiyo matokeo haya si stahiki yetu wa Azam FC. That's why umeona hakuna shabiki wa Azam FC alikuwa favored na matokeo haya, aliyenufaika, aliyefurahia hakuna. Sisi tulikuwa tunataka point tatu tu kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo ni bora, ni mbovu, timu ambayo baada ya kurudi kwa AFCON mechi iliyocheza imekuwa unga.
Simba ni mbovu.
Unga.
Simba.
Simba Sports Club imekuwa unga, imedrop.